Karibu tena katika kipindi hiki maalum na wakati mzuri wa kujifunza kuhusu siri za msamaha. Nipo tena katika kufundisha siri na tabia mojawapo ya msamaha ambayo ni faida za msamaha. Jina langu ni Goodluck Ernest, na kwa mara nyingine nataka nikwambie msamaha ni nini. Msamaha ni uwezo wa wewe kumwachilia yule aliyekuumiza. Ni uwezo ambao unakuwa nao ndani yako wa kukubali kwamba ameniumiza kweli na nimeumia ukweli, lakini sasa ninaokuruhusu uondoke. Umekaa ndani yangu kwa muda mrefu, umeniumiza kwa muda mrefu, umeyatawala maisha yangu kwa muda mrefu, lakini sasa imetosha, ninakuruhusu uondoke. Wewe uliyeniumiza pamoja na maumivu na uchungu wa maumivu ulionisababishia. Sasa ni kwa nini, ni zipi ni faida za wewe kusamehe? Ndicho ambacho nataka nikuambie. Na namba moja, faida namba moja ya kusamehe ni hii: unaposamehe unafunua tabia na asili ya Mungu ndani yako. Katika waraka wa kwanza wa Yohana anasema kama yeye Mungu alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Mungu ametusamehe vitu vingi, ametupa nafasi mara nyingi ya kutengeneza maisha yetu. Lakini sasa wakati unapofika wa wewe kusamehe, faida yake ni kwamba unapata nafasi ya kufunua uungu ulionao. Kila mtu anaweza kusamehe. Kila mtu anaweza kusamehe kwa sababu ndani yake kuna asili ya Mungu ndani yake. Ndio maana ni wakati sahihi kabisa katika maisha yako kuweza kusamehe. Maana yake ni nini? Unapoumizwa na unapokosewa, unapata fursa ya kufunua asili yako ulionayo ndani yako. Asili hiyo ni nini? Asili ya Mungu. Mungu amesamehe na unaweza kusamehe. Hii ni faida ya kwanza ya wewe kusamehe. Unafunua uungu ulio ndani yako. Faida ya pili ya wewe kuweza kusamehe ni hii: unaposamehe unafunua upendo ambao uko ndani yako. Watu wengi wamekuwa wakisema mimi naweza kupenda. Watu wengi wamekuwa wanasema mimi naweza kupenda na ninampenda mtu fulani. Lakini kuna kupenda ambapo kunakuwa kwa urahisi sana. Inapofika mahali pa kumsamehe mtu aliyekuumiza, tena ukimsamehe vitu ambavyo ni vigumu kusameheka, hizi ni nyakati ambazo zinafunua upendo ulioko ndani yako. Sio kila mtu anaweza kupenda. Ili nataka nikuhakikishie kabisa, sio kila mtu anaweza kupenda. Lakini unapopata nafasi ya kumsamehe, ya kuacha kumhukumu mtu, ya kuacha kumchukulia katika maumivu aliyokusababisha, hii ni nafasi bora zaidi ya wewe kufunua upendo. Amini, msamaha ndiyo njia bora zaidi inaweza kufunua upendo ambao mtu anao. Sio kila mtu anaweza kupenda, sio kila mtu anaweza kufanya hivi, ila yule tu ambaye ndani yake amejawa na upendo. Biblia inasema Mungu ni pendo, na yeyote ambaye anampenda Mungu, huyu ndiye anayeweza kusamehe. Yeyote ambaye amembeba Mungu, huyu ndiye anaweza kusamehe. Tutaonaje unapenda? Ni nyakati ambazo wewe unaweza kusamehe. Na nataka nikwambie kabisa kwa uhakika, ukipenda sana utasamehe sana, kwa sababu watu wengi wanaotuumiza ni wale tunaowapenda, na ndio hao ambao wanauhitaji upendo wetu sana. Maana yake ni nini? Hao ndio wanaohitaji kusamehewa sana. Utamsamehe mzazi wako kwa sababu unampenda. Utamsamehe mwenza wako kama ni mume au mke kwa sababu unampenda. Utamsamehe mtoto wako kwa sababu unampenda. Na Biblia inasema wapendeni adui zenu. Maana yake ni nini? Wale wanaotuumiza tuwapende, ni maadui zetu. Lakini zaidi anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama unaipenda nafsi yako kiasi cha kuwa tayari kufanya lolote kwa ajili yako, kiwango hicho hicho utafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Amekuumiza na wewe huwa unaumiza watu wengine. Na kama kweli unaipenda nafsi yako, upendo huo huo unaopenda kwenye nafsi yako uachilie kwa mtu mwingine. Hii ni faida ya wewe kusamehe. Hii ni faida ya wewe kusamehe. Upendo unafunua tabia ya upendo ndani yako. Msamaha unafunua tabia ya upendo ndani yako. Lakini sababu nyingine ama faida nyingine ya kusamehe, msamaha unalinda hatima. Kuna watu wengi wanapaswa kusamehewa kwa sababu katika kusamehewa kwao kunalinda hatima za maisha yao. Kuna wakati Mungu atakupa nafasi ya kusamehe kwa sababu anataka kile yule ambaye umemsamehe umlindie hatima yake, ulinde kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yake. Nitakupa mfano mrahisi sana wa ndugu mmoja anaitwa Yusufu. Huyu aliweza kulinda hatima nzima ya taifa la Israeli kwa yeye kuweza kuwasamehe kaka zake kwa yale ambao walimkosea. Unaposamehe unatoa nafasi ya kulinda hatima ya maisha ya yule mtu. Kuna mtu ambaye anahitaji kusamehewa na wewe ili yeye aweze kufika kule ambako Mungu amekusudia.
Kuna wakati utamsamehe mume wako kwa sababu unalinda hatima za watoto ambao Mungu amekupa wewe pamoja na yule mume. Kuna wakati utamsamehe bosi wako kwa sababu Mungu ameweka hatima ya ile ofisi katika kitendo cha wewe kusamehe. Kuna hatima zinalindwa kwa sisi kusamehe, na ndio maana ni muhimu sana na ni kwa faida ya wewe kusamehe. Mungu amekuamini kukuweka katika nafasi ambayo utalinda hatima za vizazi kwa wewe kuweza kusamehe. Hii ni faida mojawapo ya wewe kusamehe. Lakini faida nyingine ya wewe kusamehe ni hii: msamaha unafunua nguvu iliyopo ndani yako. Sio kila mtu anaweza kusamehe, ila wale tu ambao ndani yao wana nguvu, ila tu wale watu ambao ndani yao wana uimara. Unapoweza kusamehe, unakuwa unaonyesha uwezo na nguvu ulionayo. Watu dhaifu hawawezi kusamehe. Unaposamehe ni sehemu ya kutengeneza misuli yako. Ndio maana utasamehe wakati ambapo unaona unapata aibu. Ndio maana utasamehe wakati ambapo unapata hasara. Ndio maana utasamehe wakati ambapo unafikiri unachotakiwa kukifanya, unachotakiwa kukipata ni haki, lakini moyo wako unaamua kuachilia. Kwa sababu gani? Watu pekee wenye nguvu ndio hao wanaweza kusamehe. Msamaha ni tabia ya watu wenye nguvu. Kwa unaposamehe unatoa nafasi ya kuifanya ile nguvu iliyopo ndani yako kuonekana. Unaposamehe unafunua uwezo uliokuwa nao ndani yako, kwa sababu wenye nguvu ndio pekee wanaweza kusamehe na sio watu dhaifu. Kwa hiyo tunasamehe kwa sababu tunahitaji kuonyesha nguvu na uwezo tulionao ndani yetu.